Chama cha Mapinduzi CCM chatoa ripoti kutoka Dodoma kuelekea mkutano mkuu. Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajiwa kuwa na kikao cha halmashauri kuu ya chama ya CCM Taifa NEC kitakachofanyika jijini Dodoma kuanzia tarehe 17 Januari mwaka 2025 chini ya mwenyekiti wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, huku mkutano mkuu maalum wa chama ukitarajiwa kufanyika weekend hii tarehe 18 na 19 jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajiwa kuwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC kitakachofanyika jijini Dodoma tarehe 17 Januari mwaka 2025 chini ya mwenyekiti wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, huku mkutano mkuu maalum wa chama ukitarajiwa kufanyika weekend hii tarehe 18 na 19 jijini Dodoma. JK yasafiri kwa SGR kufuata mkutano mkuu. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akiwa ameambatana na mke wake Salma Kikwete wamesafiri kwa treni ya SGR kuelekea jijini Dodoma kushiriki mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa uliotarajiwa kufanyika Januari 18 na 19 mwaka 2025. Katika treni hiyo wamepanda pia wasanii mbalimbali wakiwemo wa filamu, vichekesho na watu wenye ushawishi katika mitandao ya kijamii, influencer. Daktari Mrisho Kikwete na wasanii hao mbalimbali wa filamu wanaungana na kundi la wajumbe 750 wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ambao wapo pia wamesafiri na treni hiyo kuelekea Dodoma kwa ajili ya mkutano huo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akiwa ameambatana na mke wake Salma Kikwete wamesafiri kwa treni ya SGR kuelekea jijini Dodoma kushiriki mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa unaotarajiwa kufanyika Januari 18 na 19, 2025. My Godbless Lema atoa kauli Tundu Lissu aliona chama cha Chadema kinapolwa. Aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema ametoa kauli na kusema na waomba wajumbe wakija kufanya uchaguzi wa mchague John Heche kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Godbless Lema ameendelea kusema kuwa mimi ningekuwa na mamlaka ya kichama, huyu Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. John Heche alisema Wenje katufikisha hapa leo, na ndio tukaanza kuona chama kinapolwa, chama hiki kinakwenda kuuzwa. Lema kaendelea kusema kuwa nimesikia kuhusu Diaspora, nataka niwatetee. Hivi kweli chama hiki cha kuwasema Diaspora? Mwenyekiti alikuwa jela, mimi na Diaspora tulisimama na maandamano huko Washington nchini Marekani. Mimi na Diaspora nikiwa Canada tumewahi kusimamia tiketi za ufadhili mwingine kwa Tundu Lissu kwenda nje kukutana na maseneta. Wanapoona mambo hayapo sawa, wakajaji tusiwaone maadui. Huyu Maria ambaye leo anashambuliwa, mimi na Lebatus na Maria tuliweka picha zetu kwenye GoFundMe kuchangisha pesa kwa ajili ya mwenyekiti Mbowe, tukapata dola 10,000. Pesa hizo tukawatumia mawakili. Leo Maria Sarungi kutofautiana na sera zetu au adui, kwa sababu kuna wakati alikuwa ni msaada mkubwa Chadema. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema ametoa kauli na kusema na waomba wajumbe wakija kufanya uchaguzi wamchague John Heche kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lema kaendelea kusema kuwa mimi ningekuwa na mamlaka ya kichama, huyu Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. John Heche alisema huyu Heche katufikisha hapa tulipo. Heche aliendelea kusema kuwa Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ndiyo tukaanza kuona kuwa chama kinapolwa, hiki chama kinakwenda kuuzwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ateua viongozi watano. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua mhandisi Ramadhani Masudi Lwamo kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini, ambapo kabla ya uteuzi huu Lwamo alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua pia Daktari Aggrey Kalimwege Mlimuka Kuwa mwenyekiti wa bodi ya tume ya ushindani CFF kwa kipindi cha pili, na pia amemteua Profesa Othman Chande Othman kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la viwango Tanzania TBS kwa kipindi cha pili. Wengine walioteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Daktari Florence Martin Turuka ambaye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya mbolea Tanzania TFC kwa kipindi cha pili, na Profesa Valieni Cosmas Silayo ambaye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya kituo zana za kilimo na teknolojia vijijini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua mhandisi Ramadhani Masudi Rwamo kuwa katibu mtendaji Tume ya Madini, ambapo kabla uteuzi Rwamo alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua pia Daktari Aggrey Kalimwege Mlimuka kuwa mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Ushindani FCC kwa kipindi cha pili, na pia amemteua Profesa Othman Sande Masud kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la viwango Tanzania TBS kwa kipindi cha pili. Wengine walioteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Daktari Florence Martin Turuka ambaye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya mbolea Tanzania TFC kwa kipindi cha pili, na Profesa Valian Cosmas Silayo ambaye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini. Godbless Lema atoa kauli sitogombea ubunge wa Arusha mjini 2025. Aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema ametoa kauli na kusema kuna watu wanasema pilika zote hizi zinazofanya nataka kuwa mbunge, na ili kuthibitisha hilo na ili msiende kujipanga kwamba huyu ameenda kinyume na ndugu yake Freeman Mbowe, ndugu yake akishinda atompa ubunge. Sitogombea ubunge wa Arusha mjini hata kama akishinda Tundu Lissu. Nataka kuwa mwanaharakati ili mjue siishi kupigania madaraka. Hii struggle yote naifanya kama injilisti kwangu. Kwa wale mlioenda kwa mama, ngoja niwape amani kwamba namuunga mkono Tundu Lissu awe mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hata Tundu Lissu akishinda sitogombania ubunge wa Arusha mjini ili msifanye mipango ya kuanza kuharibu lile jimbo. Lakini atakayegombea jimbo la Arusha mjini nitamsaidia kuongea, nitamsaidia rasilimali, lakini sitoshiriki katika uchaguzi. Godbless Lema ameendelea kusema kuwa mimi sio kiongozi, lakini yakiitwa maandamano ya kudai katiba mpya au tume huru nitakuwa mbele katika mapambano, na nikigundua mimi kuwa mwanachama wa chama hiki ninawakwaza, basi nitakuwa mwanaharakati huru nje ya Chadema. Ninasema sina chama, lakini kamwe sitohamia Chama cha Mapinduzi CCM. Mwangalie Maria Sarungi, sio mjumbe kamati kuu. Fatuma Karume sio mjumbe kamati kuu. Madereka naye sio mjumbe wa kamati kuu. Wana platform ya kuongea. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ametoa kauli na kusema kuna watu wanasema pilika zote hizi nataka kuwa mbunge, na ili kuthibitisha hilo, ili msiende kujipanga kwamba huyu ameenda kinyume na ndugu yake Freeman Mbowe, ndugu yake akishinda atompa ubunge. Sitogombea ubunge Arusha mjini mwaka 2025. Nataka kuwa mwanaharakati ili mjue siishi kupigania madaraka, na hii struggle yote naifanya kama injilisti kwangu. Wizara ya Afya yatoa kauli, tunachunguza tetesi za uwepo ugonjwa wa Marburg. Wizara ya Afya Tanzania imesema imepokea tetesi za uwepo wa ugonjwa wa Marburg katika mkoa wa Kagera, ambapo kufuatia tetesi hizo wizara tayari imekwisha chukua hatua kadhaa za haraka, ikiwemo kutuma timu ya wataalamu kufanya uchunguzi suala hili, kuchukua sampuli na kufanya vipimo vya maabara. Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema mpaka Januari 15 mwaka 2025 majibu ya uchunguzi wa kimaabara kutoka kwa wahisiwa wote walichukuliwa sampuli hizo hajathibitisha uwepo wa virusi vya Marburg. Wizara inapenda kuwahakikishia wananchi pamoja na jumuiya za kimataifa ikiwemo Shirika la Afya Duniani WHO kuwa imeimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa ugonjwa huo na itaendelea kutoa taarifa zaidi. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Wizara ya Afya Tanzania imesema imepokea tetesi uwepo wa ugonjwa wa Marburg katika mkoa wa Kagera, ambapo kufuatia tetesi hizo wizara imechukua hatua kadhaa za haraka ikiwemo kutuma timu ya wataalamu kufanya uchunguzi wa suala hili, kuchukua sampuli na kufanya vipimo vya maabara.